Walamma barazu lijaluta wa junudihi qalu rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Fahazamuhum biidhnillahi wa qatala Daudu Jaluta wa atahu Allahu almulka walhikma wa allamahu mimma yasha. Walaula daf'u Allahi nnasa ba'dahum biba'dhin lafasadat al-ardu walakinna Allaha dhu fadlin 'ala al-'alamin. Tilka ayatu Allahi natluha 'alayka bilhaqqi wa innaka laminal mursalin. Kwa mara ya mwisho tuliishia kwenye aya 249 inayotufunza kwamba palikuwa na mjadala mrefu kuhusu uteuzi wa Allah kwa Jalut. Waheshimiwa wa Banu Israil hawakuridhika na maamuzi hayo na walijadili sana. Baada ya mjadala mrefu mpaka wakafanyiwa na miujiza, ndo wakakubali kwa shingo upande kumkubali kiongozi mteule. Falamma fasala Talutu biljunudi, Talut baada ya kukubaliwa akaunda jeshi na akaondoka na jeshi lake kwenda kwenye malengo walioyakusudia vitani. Njiani, kabla hawajafika wanakokwenda, kiongozi huyu kwa umahiri wake kama alivyosifiwa na elimu kwenye hili jambo, aliwafanyia testi askari wake. Qala, alisema, inna Allaha mubtalikum binaharin, Allah atakujaribuni hapo mbele kwa kukutana na mto, na hichi ni kipindi cha jua na mna kiu, najua mna kiu, lakini mbele kuna mto hapo, musinywe maji ya huo mto. Kwa mafunzo ya kiaskari na kiongozi aliyekuwa mwerevu, na kwenye mazingira kama haya ya vita, hakuna mtu kiongozi wa jeshi anayeamini vitimbi vya adui yake. Mto ni kitu kilicho wazi, unatiririka kutoka eneo moja kwenda jengine. Adui yenu kama keshajua mtapita hapo na mazingira yenyewe ya kiu, basi japo maji yanaweza kuyachafua kwa sumu. Kwa hiyo naambiwa msinywe maji ovyo, wala msile vyakula ovyo njiani. Na kwa wale wapiganaji wa zamani waliokuwa wanatumia farasi, walikuwa wanaambiwa msikubali kuwalisha farasi wenu majani njiani, walisheni vya kutosha kabla hatujaondoka, na mtakwenda kuwalisha tukifika. Kwamba hawaamini humu njiani vitimbi vya maadui zao. Pia ni tahadhari, na tahadhari ni muhimu. Kwa hiyo kawaambia, si kwamba anawakomoa, mbele kuna mto wa maji baridi safi na salama ya kunywa, lakini musinywe. Faman shariba minhu, atakayekunywa maji katika mto huo, falaisa minni, huyo sio wangu, tusijuane. Waman lam yat'amhu, na yule ambaye hatakuonja hatoonja, fa innahu minni, huyo ndo atakuwa pamoja nami, huyo ndo askari wangu. Illa man ightarafa ghurfatan biyadihi, labda atakayechota gao moja tu kwa mkono wake. Lakini hawakusikia oda ya kiongozi wao. Fasharibu minhu, askari hawa wakayanywa kweli kweli yale maji. Illa qalilan minhum, isipokuwa wachache sana miongoni mwao ndo walisikiliza amri na wakaitii. Falamma jawazahu huwa walladhina amanu ma'ahu, jamadari huyu alipovuka eneo la mto akiwa yeye na wale walioamini pamoja naye, yani waliosikia agizo lake, wao walivuka wakasonga mbele na safari yao. Mbele walikokwenda ndio wanakokwenda kukutana na adui. Walipofika huko mbele, qalu, wale aliofuatana nao wachache wakaanza nao kugawika. Wakasema baadhi yao, La taqata lana alyawma bijaluta wa junudihi, leo kwa hivi tulivyo hatuna nguvu wala uwezo wa kupambana na Jaluti na jeshi lake. Jalut ndo kamanda au jamadari wa jeshi la maadui, Talut ndo jemedari wa jeshi la hawa Waislamu. Waislamu walipojiona wachache, na kama tulivyosoma kwenye darsa iliyopita, jeshi la watu 80,000, 80,000, 76,000 wameshiba maji, wameyapapia kweli kweli, wakabaki 4,000. Sasa 4,000 nao walipojikuta wako hivyo wachache, wakasema sasa ndo tunaenda kufanya nini mbele ya adui? Maana hata wote wasingekunywa maji, idadi yao bado ilikuwa ni ndogo kuliko idadi ya jeshi wanalokwenda kupambana nalo. Watu 76,000 weshabaki nyuma, wamebaki 4,000. Wakasema hivi nao hao 4,000, la taqata lana alyawma bijaluta wa junudi, leo hatuna nguvu ya kupambana na Jalut na jeshi lake. Lakini wakatokea baadhi yao wenye imani nzuri, qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, kati ya hawa hawa wachache wakajitokeza kusema wale ambao wana uhakika kuna siku watakutana na Mola wao. Qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu llahi, walisema wale ambao wana uhakika kuna siku watakutana na Allah, wanajua hapo wako lillahi taala, lolote linaweza likatokezea. Hawa wenye imani nzuri wakawahamasisha wenzao, wengine ndio weshabaki nyuma huko, tumebakia sisi wachache, na sisi tena tusigawike. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, ni vikosi vingapi vya watu wachache vilivyowashinda watu wengi kwa idhini ya Allah. Kwa hiyo tusijidhoofishe, tusijidharau kwa uchache wetu. Sisi tunakwenda huku kwa jambo la Allah, na Allah ni muweza wa kila kitu. Wallahu ma'asabirin, tunapaswa kuwa na subira kwa sababu Allah siku zote yuko pamoja na wenye subira. Msivunjike moyo, msikate tamaa, twendeni kwenye lililotuleta. Wachache wakawahamasisha wenzao katika hao 4,000 kwamba tumalizie tu palipobakia tena, hamna kurudi nyuma hapa, wala tusiakhirishe hili jambo. Kwa hiyo hapo ndo tulipofikia. Watu 4,000 ndio waliosonga mbele pamoja na kiongozi wao, wengi wakabaki nyuma, wamekunywa maji, matumbo yanaduguda, hawawezi kutembea. Walamma barazu lijaluta wa junudihi, tunaondokea hapo leo. Walamma barazu lijaluta wa junudihi, walipokabiliana na Jaluti na jeshi lake, hawa watu wachache wakakabiliana na jeshi kubwa la Jaluti na askari wake. Walipokabiliana sasa kivita, qalu, wakasema hawa wachache, rabbana afrigh alaina sabran, Mola wetu tumiminie subira, yani kama maji wetu tumiminie hasa, jaza nyoyo zetu subira, uzipe utulivu, tuthibiti kwenye hili jambo lililotuleta. Wathabbit aqdamana, zithibitishe nyayo zetu kwenye uwanja wa mapambano, tusikimbie. Wanamwomba Allah. Wansurna ma'al qaumi alkafirin. Na la tatu waliloomba, tunakuomba ushindi, tujalie tuwashinde hawa watu makafiri, tunusuru kwa hawa waja wako makafiri. Mambo matatu waliomba walipokabiliana na jeshi la adui. La kwanza wameomba rabbana afrigh alaina sabra, Mola wetu tumiminie subira. La pili wakaomba wathabbit aqdamana, zithibitishe nyayo zetu, hapa tuliposimama asirudi mtu nyuma, tujalie ujasiri tukabiliane na adui. Na la tatu wakaomba ushindi, wansurna ala alqaumi alkafirin, Tupe nusura yako kwenye mbele ya waja wako hawa makafiri. Fahazamuhum biidhnillah, wachache hawa waliwashinda maadui zao kwa idhni ya Allah, si kwa nguvu yao, si kwa ubora wa silaha, wala si kwa ujuzi wa askari, wala si kwa idadi kubwa ya wapiganaji. Biidhnillahi, kwa idhni ya Allah waliwashinda maadui zao. Wakatala Daudu Jaluta, na njia iliyowapa ushindi, Daudi alimuua Jalut. Qur'ani inazungumza kwa ufupi, lakini ina mchanganuo mpana. Njia iliyowapatia ushindi, katala Daudu Jaluta, Daudi alimuua Jaluti, na Jaluti ndo jamadari wa jeshi la maadui. Sasa kufa kiongozi ndo hapakuwa na vita tena, wakakubali wameshindwa, wakaondoka. Wa atahu Allahu almulka, tunza yake Daudi, Allah akampa ufalme, walhikma, akamfundisha na uongozi, akampa mwenendo mzima wa usimamiaji wa jamii pana ya watu wake. Wa allamahu mimma yasha, na Allah alimpa elimu nyingi kwenye mambo alotaka kumwelimisha Daudi. Walaula dafu llahi nnasa ba'dahum biba'din, kama si Allah kuwa na yeye anaingilia kati, hufanya mambo yake kwenye mizozo ya watu baadhi yao kwa wengine. Kama si Allah kuingilia kati migogoro ya watu, la fasadatil ardu, hii ardhi ingekuwa ishafisidika zamani. Yani hata sisi tusingezaliwa, watu wangekuwa washaiharibu zamani hii dunia nzima. Angalia sasa, kila mtu anataka awe na kinu cha nyuklia, kila mmoja anataka awe na silaha za kumshinda mwenzake. Watu wana mabomu wakilidondosha hapa Zanzibar, yani ndo kisiwa kizima kimeteketea. Kama watu wanaridhiwa wafanye kila wanalolipanga, wangeshaiharibu hii dunia. Lakini mambo mengine katika mipango ya watu Allah huingilia kati, akayazima au akayazimua, akayapunguza kasi. Wanaazimia makubwa watu, lakini hawafanyi kila wanaloazimia, kwa sababu Allah yupo na yeye ndiye mpangaji wa kila kitu. Kama si Allah kuingilia kati yanayojiri baina ya watu wenyewe kwa wenyewe, la fasadatil ardu, hii ardhi ingekuwa ishaharibika, ishateketea zamani. Walakin Allah dhu fadlin ala alalamin, lakini Allah ana fadhila kubwa kwa walimwengu. Tilka ayatullahi natluha alaika bilhaqi. Aya ya 252 inamalizia kwa kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anamwambia mtume wake baada ya kumpa historia hiyo, anaambia tilka ayatullah, hizo ndo aya za Allah, natluha alaika bilhaqi, tunakusomea matukio yaliyojiri juu ya ardhi hii hii, sio hadithi za kutunga, ni matukio ya kweli yaliyojiri kwenye hii dunia, tunakusomea kwa haki. Kinyume cha haki ni batil, sio hadithi batili hizi kwamba labda zimebuniwa, ni mambo ya kweli yaliyojiri hapa hapa kwenye ardhi yenu. Wa innaka, na weye Muhammad, lamina almursalin, ni katika mitume, nimekutuma kweli. Wakikukubali watu, wakikukataa watu, mimi nathibitisha nimekutuma. Hiyo ndo darsa yetu ya leo. Walamma barazu lijaluta wa junudihi, tunaondokea hapo. Walamma barazu lijaluta wa junudihi, askari hawa wa Kiislamu na kiongozi wao Talut walipokabiliana na Jalut na majeshi yake, yani walamma dhaharu fil fadai, walipoonana, walipokabiliana kwenye uwanja wa wazi, Kwenye battlefield, uwanja wa vita, wazi kabisa, wale na sisi wanaonana. Dhaharu fil fadai almuttasi', walionana na wakakabiliana kwenye ardhi iliyo wazi pana kabisa, kunjufu, hapo wafanye vitu vyao. Wajhan liwajhin, walionana face to face, uso kwa uso. Wale ndo maadui zetu tunakuja kupambana nao, na wale maadui nao wakaona hawa ndo maadui zetu tunaotaka kupambana nao. Walipoonana amama dhalika aljaishi, mbele ya hilo jeshi la adui yao aljirari, jeshi la watu jeuri madhalimu, jaishu Jalut, jeshi la Jalut, almudabbir ala alhurubi, bingwa mfanisi mwerevu mzoefu wa kupangilia mambo ya vita, anavuma kwa wakati wake. Jaluti mkorofi, anajua kupigana. Kwa hiyo watu 4,000 wamekwenda kwenye uwanja, wanaona watu hawawajui mwisho wao, askari wanaotaka kupigana nao. Kiongozi wao anajulikana umahiri wake, na askari aliokuja nao bila shaka watakuwa ni waliofundishika vizuri. Kwa hiyo nyinyi watu wachache, hata muwe na ujuzi, mtapigana mpaka mtashindwa, mtamalizika tu. Kwa hiyo kitendo cha kutokeza watu wachache mbele ya adui kilimfanya adui wao Jaluti atabasam, akaona hawa watu ndo wamekuja kupigana, wanatania, ndo kuna kupigana hapa, au wanataka wafe tu, maana ndo wanapenda shahada, wanataka waende peponi. Kwa hiyo askari hawa wachache wa Talut wakakabiliana na askari wengi wa Jalut. Wachache hawa kwa sababu nyoyoni mwao mna Mungu na wanaujua uwezo wao, walihamasishana kama tulivyosema. Qalu, walisema rabbana afrigh alaina sabran, Mola wetu tupo hapa kwa ajili yako, tunakuomba utumiminie subira. Da'u llaha, wamemuomba Allah na wanajua Allah anasikia na yuko karibu nao. Da'u llaha, walimuomba Allah, dhari'ina ilaihi, kwa kunyenyekea mbele ya Mola wao. Bithalathi da'awatin, wamemuomba maombi matatu. Waislamu hawa wachache kwenye hali ya hatari kama hiyo walikuwa na uthubutu, hawakutaka kurudi nyuma, wakasema tuakhirishe, tuwaletee barua tu ya kwamba bado hatujawa tayari, tujipange kwa muda mwingine. Hawa wakasema hapana, muda ndo huu huu, tushatia nia, tuende. Na jamaa wanawasubiri. Walipoonana na jeshi la adui, walimuomba Allah maombi matatu. Bithalathi da'awati, wamemuomba maombi matatu. Tufidu idraki asbabi nasri, maombi matatu haya yanafidisha ndiyo sababu za wao kupata ushindi. Wamekuja kupigana kwa ikhlasi kabisa lillahi taala, fi sabilillahi, kama walivyosema huko mwanzo. Lakini waliokuwa kwelini wako fi sabilillahi ndo hawa wachache. Wengi waliokuwa sio wa kweli kwenye ule mchujo ndo wamebaki nyuma. Hawa ndo waliokuwa waumini kweli. Hawa kweli wana imani ya Allah, wanamjua Mola wao. Kwa hiyo wachache hawa wakamuomba Mola wao maombi matatu hayo. Faqalu awalan, kwanza walisema rabbana ifdi alaina sabran, Mola wetu tumwagie, tumiminie subira. Subira au uvumilivu utakaotupa, yamnauna fi jam'ina Wa fi khassati nufusina, izuie kundi letu hili, haswa haswa nafsi zetu sisi tuliokuja mahala hapa, hizi nafsi zetu hili uzijalie linaqwa ala qitali a'daika, ziwe na nguvu, ujasiri, utayari wa kupambana na maadui zako. Hawa ni maadui wa dini, hawamwamini Mungu, hawajui kama kuna kiama, hawajui cha dhambi wala nini, wapo tu. Kwa hiyo hawa wachache walimuomba Allah awape subra. La kwanza hilo. La pili, wathabbit aqdamana, tuthibitishe nyayo zetu. Yani hapa tuliposimama ni kusonga mbele na sio kurudi nyuma. Tuthibiti kwenye uwanja wa vita, ndicho kilichotuleta hapa kwa ajili yako Mola wetu. Kwa hiyo na hili tunakuomba, tupe ujasiri mpaka tone la mwisho la damu zetu, tusiondoke hapa, tusikimbie hapa. Na tunajua kukimbia kwenye vita kama hivi vya jihadi ni kufru, ni kabirin minal kabair au kabirun minal kabair, ni kosa kubwa katika makosa yenye kuangamiza. Kwa hiyo wao waliomba wasije wakafanya kosa hilo. Yani waliomba thabitna fi maidani alharbi, tuthibitishe kubaki kwenye uwanja huu wa vita. Wala taj'al lilfirari sabila, usitupe njia ya kukimbia. Yani usitoe kabisa kwetu mwanya wa kukimbia. Kama ni kumalizika tumalizie hapa hapa tupate shahada twende janna. Wala taj'al lilfirari sabilan ila qulubina, moyo au dhamira ya kukimbia usiipe njia ya kupenya nyoyoni mwetu, nyoyo zetu zikatamani kukimbia au kurudi nyuma. Wa hiya da'watu thania, hili lilikuwa ndo ombi lao la pili. Wapewe subira na Allah awape uthubutu wasikimbie. La pili. Wansurna ala alqaumi alkafirin, na la tatu wakaomba nusra, ushindi. Yani wameomba unsurna ala man kafara bika wa kadhaba rusulaka, tupe sisi ushindi, tuwashinde watu ambao wewe wanakukataa, wanakukufuru na wanawakadhibisha mitume uliowatuma. Sio wao waondoke hapa wanacheka, sisi tuwe na oga tukimbie. Tupe sisi ushindi tuliokuamini, ushindi dhidi ya hawa watu ambao kafara bika, weye wanakukufuru hawakutambui, wakadhaba rusulaka, na wanawakadhibisha mitume wako. Wahum, na watu wenyewe waliowakusudia ni hao waliokuja kupambana nao, Jalutu wa junuduhu, ni Jalut na majeshi yake. Wa hiya da'watu thalitha, hili lilikuwa ndo ombi lao la tatu. Qala ta'ala ikhbaran anhum, maneno yanayofuata Allah anatuambia, anatutaarifu, anatupa habari kuhusu waja wake hao waliomuomba, nini aliwafanyia. Qala ta'ala ikhbaran anhum, Allah mtukufu anatupa habari kuhusu waja wake hawa, kilichojiri baada ya kuomba na kuonyesha msimamo. Allah anasema fahazamuhum biidhnillah, watu hawa wachache waliwashinda maadui zao wengi, lakini kwa idhni ya Allah, si kwa uwezo wao wa kupigana au ujuzi walionao, ubora wa silaha wala chochote kingine. Ni nusra iliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hazamu jaisha Jalut binasrillahi wa ta'yidi, Waislamu hawa wachache walilishinda jeshi la Jalut kwa nusra ya Allah na msaada wa Allah. Allah akawasaidia akawapa ushindi. Ijabatan liduaihim, kwa ajili ya kujibu yale maombi yao. Walichokiomba wamemuomba anayejua, anayesikia, anayejibu. Kwa hiyo kajibu maombi yao akawapa ushindi. Wankasara aduwahum raghma kathratihi, Allah aliuvunja mshikamano wa adui yao pamoja na wingi wa askari waliokuwa nao, wameshindwa, wakarudi wanyonge. Wakatala Daudu Jaluta, na Daudi kwenye hili jeshi la Waislamu ndiye aliyemuua Jalut, jemedari wa jeshi la adui, jeshi la makafiri. Yani wakatala Daudu Jaluta, maana yake Daudi alikuwa ni miongoni mwa askari wa Kiislamu wa Taluti wale wachache. Wakana fi jaishi lmuminina maa Talut, alikuwa ni mmoja kati ya jeshi la hawa Waislamu walio pamoja na Talut. Rasu tughyani, huyo Jaluti aliyeuawa na Daudi ndiye kiongozi wa upotovu, kiongozi wa upotovu Jaluta. Daudi kamuua Jalut. Wandahara jaishahu, na jeshi lake likashindwa cha kufanya, likarudi kwao limeshindwa vita. Ni muhtasari, maneno mafupi, lakini ilitokeaje? Shekhe anatuambia ilivyotokea. Daudi kwenye jeshi la Waislamu kamuua Jalut, na baada ya Daudi kumuua Jalut ikapelekea kitendo hicho ushindi kwa Waislamu na kushindwa kwa maadui. Wa atahu Allahu almulka, tunza yake Daudi aliyemuua Jalut, Allah akampa ufalme, akawa yeye ndio kiongozi wa Banu Israil. Walhikmata, Allah akampa na hikma, mbinu ya uongozi, sunna ya usimamiaji wa mwenendo wa jamii. Waalamahu mimma yashau, pamoja na kupewa hikma, Allah alimpa maarifa mengi kwenye mambo aliyotaka kumuelimisha. Kamuelimisha mambo mbalimbali, fani mbalimbali ambazo Allah aliona ni muhimu kumuelimisha mja wake huyo. Yani maana yake ata Allahu taala Dauda, Allah mtukufu alimpa Daudi aliyemuua Jaluti almulka, amempa ufalme, walhikma yani wanubuwa, amempa na utume. Utume ni uongozi unaotoka kwa Allah wa kuwaongozea watu, kama vile tulivyoambiwa kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa alladhi arsala rasula, kwenye Suratul Jumua aya ya pili, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula, yeye Allah ndiye aliyepeleka kwenye mji wa watu wasio na elimu, kapeleka pale mtume wake, kamtoa pale mtume wake. Minhum, mtume huyu anatokana na jamii hiyo hiyo ya watu wanaitwa ummiyun. Annabiyul ummiyu bu'itha fil ummiyina, mtume asiyejua kusoma na kuandika katolewa kwenye mji au kwenye jamii ya watu wasiokuwa na kisomo. Mtume huyu ni kiongozi, ni dira kwao. Yatlu alaihim ayatihi, awasomee aya za Allah. Wayuzakihim, na awatakase kutokana na yale machafu mengi ya tabia za kijamii, awatoe kwenye ujinga awapeleke kwenye ustaarabu. Wayuallimuhumul kitaba walhikma, huyu ni mwalimu atakayewaelimisha watu wake kusoma na kuandika na kuhesabu na yanayozaliwa na mambo hayo, fani zote za elimu ndo taalim, ndo elimu. Walhikma, hikma ndo ule mwenendo wa usimamizi wa jamii. Kwa hiyo huyu mtume yeye ndo anayepewa hiyo hikma, mbinu za uendeshaji, usimamiaji wa jamii. Sio ndo nasema akapewa kitabu na sunna. Sunna ndo huo mwenendo wa kuisimamia jamii, mila yao, utamaduni wao na kila kitu. Kwa hiyo Daudi kapewa hicho kitu, kapewa ufalme kama ni mtawala wa nchi, wa jamii yake, akapewa na utume.
Awasimamie kwa mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa hizi mbinu za kiuongozi zilizopo duniani.